Toka Wasafi Festival ianze mwaka huu, haya ndo mapokezi pekee ambayo Diamond Platnumz ameonyeshwa love kubwa sana Bukoba. Mimi nimependa sana the way ambavyo wana Bukoba wamejitolea. Nimeona namna ambavyo wameandaa, the way ambavyo wamecheza, wamempokea, wanacheza zile ngoma zao za kiasili, sijui ndio chambua kama karanga na vitu kama hivyo. Tumeona mapokezi mbalimbali ambayo Diamond Platnumz amewahi kupokelewa kwenye mwaka huu kwenye Wasafi Festival ambazo zilikuwa tayari zimeshaanza, lakini tunaona tu mashabiki tu wanakuwa wanampigia shangwe, lakini hawa mpaka wamemgusa kaanza kuwa wanasema chop mamani, akaanza kuwarushia pesa na wagawia pesa. So nawe pia una nafasi ya kutuambia kwenye sehemu ya comment hapo kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza, mapokezi ya Diamond Platnumz Bukoba yamefana sana. Umeonaje mapokezi ya Diamond Platnumz? Video ya kwanza tumeonyesha namna ambavyo alikuwa anashuka airport kwenye ndege na wasanii wake na vitu kama hivyo, tukawa tumeongelea kuhusiana na performance zao, lakini this time tumeona sasa namna ambavyo video hii ikionyesha namna ambavyo ameweza kupokelewa, watu wanacheza, wamevaa yale manini nini yao yale, wanacheza chambua kama karanga. Diamond Platnumz kapenda. Nini hasa ambacho unaweza ukakiona na ukigundua kwa wakazi wa Bukoba?
Kitu ambacho nakigundua kwa wa Bukoba kwamba bado anamkumbuka Diamond Platnumz since kipindi alivyoachia ngoma yake na Saida Karoli, chambua kama karanga.
Saida Karoli.
Sasa kwa mpaka leo bado anakumbuka, yani wanamkumbuka Diamond Platnumz nani, kwa sababu ashafanya, yani ashaweka alama nyingi Bukoba. Ukiangalia mapokezi katika mikoa ambao wamezunguka Wasafi Festival ya mwaka huu, mimi sidhani kama kuna mkoa ambao wamewapita Bukoba kwa mapokezi mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah, wewe unaonaje?
Nimeona vibe kaamua kutoa teni teni kama unavyoona kwenye hii video wanawagawia jamani, huu upendo sijawahi kuupata. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akishuka kwenye mikoa, kunakuwa kuna vibe tofauti. Bukoba inaonekana wana ile love ya kweli. Unajua watu wa kanda ya ziwa ni watu ambao hawakwepeshi, kama ni no ni no, kama ni yes ni yes. Ukiangalia namna ambavyo wamempokea ni kama wanakubali kile ambacho anakifanya. Yani sio tu kama alifanya tu ngoma na Saida Karoli, lakini inaonekana bado wanamfeel, yani wanampenda tu msanii Diamond Platnumz kwa kumjua na kusikiliza ngoma zake.
Kabisa, yani mpaka kufikia kumuona tajiri ameingia mfukoni, katoa anatoa hela anagawa, unajua ni sio kitu kidogo, kwamba yani kuna kitu ambacho umemgusa ujue, yani umegusa pale ambapo yani ni stahiki kabisa kumgusa mpaka amefikia stage amewapa.
Chochote kile.
Ni mkoa wa kuigwa Bukoba, kwa sababu yani kitu ambacho kifanya sio kitu kidogo, kwa sababu wameanza kumfuata kipindi anashuka airport, wapo naye wakamwekea na ngoma kabisa za asili yao kabisa, yani wakawa wanacheza wanamuonesha tamaduni zao, anatoka zake yupo kwenye gari, tunaona mabodaboda wapo nyuma tu pimpi, mpaka Diamond Platnumz mwenyewe anasema sijui awafanyie nini hawa watu kesho Jumamosi.
Okay. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani pia nimuone Saida Karoli pale. Unajua sijaona kwenye listi Saida Karoli kama yuko pale. Lakini Saida Karoli pia ni Bukoba hiyo, na alishawahi kufanya naye ngoma. Labda tuseme makubaliano ya Saida Karoli pamoja na Wasafi yameshindikana au hawajamfikiria.
Inawezekana akawa amemfikiria lakini wamemweka surprise. Unajua kwenye show yani sio kila kitu ukitaja ukiweke wazi, kuna wale wasanii wa surprise. Inawezekana Saida Karoli akawa kwenye list ya surprise. Unaweza kaniambia Diamond Platnumz akaperform Bukoba bila Saida Karoli.
Show ni kesho tu.
Inawezekana.
Akikosekana.
Akikosekana labda kuna masuala ya makubaliano au labda kuna emergency ambayo imemkuta Saida Karoli. Je, Saida Karoli kitambo sana kwenye game, yani hata sikumbuki ngoma yake mpya kuachia, yani lini ngoma yake ya mwisho na show yake ya mwisho lini aliyoifanya.
Moja kati ya vitu ambavyo natamani kuona hao wasanii wakubwa wakifanya, tuliona Prof na Alikiba walifanya kitu poa, lakini unajua kuimba na msanii Ni kitu ambacho tunajua kuimba ni kama umempa heshima sawa, lakini kuna kitu extra ambacho unatakiwa kukifanya. Let's say kama Diamond Platnumz the way ambavyo ameenda hivi Bukoba, tutegemea yani kwa mimi nilikuwa natamani kwamba kuona Diamond Platnumz anafanya kitu kwa ajili ya Saida Karoli. Yani na kingine sio tu afanye kitu kwa sababu labda ni mkongwe ambaye alifanya, ameshafanya naye ngoma. Unajua Saida Karoli aliwahi kulalamika akasema alikuwa hapati kitu kwenye ngoma zake zile, zinapostiwa huko kwenye ma platform lakini hapati chochote. Kwa hiyo ningetamani labda, kwa mimi tamaa yangu ilikuwa ni kumuona Diamond anamfanyia jambo zito, yani sio tu kumpandisha kwenye stage kama surprise, lakini kutengeneza kitu ambacho wanabukoba waendelee kuwa na hiyo love ambayo wameweza kuionyesha hapa. Ukizingatia sijui kwa makubaliano ndo yale ambayo labda baada ya kuimba msanii anabaki na hatimiliki zake na wale walioshirikishwa na nini. Sijui kama sikumbuke vizuri historia ya hiyo ngoma, sijui waliuziana, sijui alilipwa hapo hapo, lakini natamani, sijui kama unanipata, yani natamani kuona kitu ambacho kinafanyika kwa ajili ya Saida Karoli.
I feel. Ujue so tu Saida Karoli. Ujue Diamond Platnumz kuna yani kabla kufika pale kuna watu wengi ambao wamesababisha yeye awepo pale. Yani kuna kitu ambacho bidi afanye kwamba kwa wasanii wa ma legend, isitoshe Saida Karoli, yani awape maua yao kabla hawajafariki. Kama kitu ambacho amekifanya kwa yule dada aliyeimba naye Nitarejea Hawa. Ni kitu kizuri ambacho amemfanyia na kwa ambavyo nimekuelewa kwamba unatamani kwamba amfanyie zaidi alichomfanyia Hawa, kwa sababu ngoma yake ile ya Chambua kama ni ngoma kali afu ilienda kinoma yani sana.
Ni kali. Ilienda kinoma. So haya ndio mapokezi ambayo yamekuwepo na ni mapokezi ambayo yameweza kuwa surprise watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanauchukulia mkoa wa Bukoba kama ni sehemu ambayo hawajui burudani, lakini unaona namna ambavyo wameweza kujitokeza na kushow love kwa kumpokea Diamond Platnumz, kwa kumuonyesha kwamba tunakujua. Unajua kuna wasanii ukienda kama Bukoba unakuwa hujulikani.
Alafu kitu kama kile pale kinampa yani msanii kwamba kumbe mimi hadi huku ananijua kabisa yani huku.
Hadi kijijini kule unajua.
Unajua watu wengi huku wadau wanaamini kwamba watu wa kule ni muziki yani hivi na kwa haiwafikii. Alafu sasa msanii ukishaenda mapokezi kama haya anasema mpaka huku ananijua ni kuliko hata nikiwa Dar, kwa sababu siamini kwamba mapokezi ambayo ameyapata Diamond kule Bukoba akija Dar kama atapata mapokezi yale, siamini kama kuna watu wataweka vigoma ni kama soko mzomea.
Kwanza dawa waga hawaji, labda waandishi wa habari.
Ila kazi wa daa bwana. Ila wajuaji sana.
Wajuaji sana.
Ila big yani I appreciate sana Bukoba kwa kitu ambacho amekifanya.
Unaweza ukatuambia pia kwenye sehemu ya comment kile ambacho unakiona kwa wakazi wa Bukoba, namna ambavyo wamempokea Simba Diamond Platnumz na wasanii wake wengine ambao wameambatana nao. Ni moja kati ya kitu poa sana. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. I go by the name JS.
I'm call me La Marie, my sister Dua ananiita Nigia.